Baada ya tetesi za muda mrefu, Simba imepiga bao la kisigino kwa kuteuliwa kuwa timu pekee ya Tanzania itakayoshiriki mashindano ya African Super League na kwa kuanzia itavuna dola milioni 2.5. Habari za uhakika ambazo ni kuwa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF wameshateua timu 8 ambazo zitashiriki mashindano hayo yanayofanyika kwa mara ya kwanza Afrika, huku Simba ikiwa mojawapo na tayari imeshajulishwa kuhusu hilo kwa ajili ya uthibitisho na uongozi wa Simba chini ya bodi inayoongozwa na Salim Abdalla. Vigogo wa kamati za mashindano na ile ya leseni za klabu wa CAF watatua nchini Februari 14 kwa ajili ya kukutana na Simba ili kuwapa mwongozo wa namna watakavyoshiriki pamoja na ukaguzi wa kuona utayari wa wawakilishi hao. Katika ujio huo, vigogo hao wa CAF watafanya ukaguzi wa viwanja ambavyo Simba inatumia katika mazoezi yao, uwanja ambao utatumika kwa mechi za mashindano hayo, ubora wa miundombinu kama hoteli na barabara kwa ajili ya kutumiwa na timu na wageni wengine watakaokuja kushiriki. Maofisa hao wa CAF watakagua vitabu vya mapato na matumizi vya Simba, lakini pia namna inavyoendesha shughuli za kiutawala ili kujiridhisha kama Simba imetimiza vigezo na masharti ya kushiriki mashindano hayo. Mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu alikiri kupata taarifa juu ya ujio wa vigogo hao wa CAF, ingawa alisema atatoa taarifa kamili baada ya muda mfupi. Ni kweli ujumbe wa CAF utakuja kutembelea kwa ajili ya masuala ya African Super League na taarifa zaidi zitatolewa, watu wasiwe na shaka. Miongoni mwa faida za mashindano hayo ni mgawanyo wa fedha kiasi cha dola milioni 1 kwa kila nchi wanachama wa shirikisho hilo ambalo lina jumla ya wanachama 54. Gharama za jumla za uendeshaji mashindano hayo ni kiasi cha dola milioni 100 na bingwa atavuna kitita cha dola milioni 11.5. Mashindano hayo yataendeshwa kwa muda wa miezi 10 kuanzia Agasti hadi Mei, yakianza na timu 8.